Sana mtazamaji wa Facebook Live ambao unatufuatilia, wewe ni mtu wa maana sana, na napenda kukaribisha kwenye vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku ya Jumapili kwenye ibada. Tutakuwa live kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4:30. Kwa ambayo unatufuatilia, nipende nikukaribishe, na kama pia hujafollow page yangu, unaweza ukafollow Mchungaji John Ngala ili uweze kutupata live kila siku ya Jumapili kwenye ibada ambazo zimekuwa na uvuvio na mafundisho ambayo yatakujenga na kupeleka kwenye hatua nyingine. Na kila siku ya Jumatatu wale wanaotufuatilia, tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi, ibada ambayo imebariki watu wengi. Kwa hiyo kwa njia ya Facebook unaweza kufuatilia, na kila Jumatatu saa 11 kamili ukaweza kujifunza mafundisho mbalimbali yakaweza kukubariki. Kwa hiyo nataka nikukaribishe sana, lakini pia ninapenda kutambulisha pia kwenye YouTube, tutakuwa live kwenye YouTube pia, wala unaofuatilia Upenyo TV online unaweza ukatufuatilia na ukapata kubarikiwa. Na kumbuka basi, kila wakati pia tumekuwa na mafundisho mengi mbalimbali ambayo yanaendelea kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo pia kama una maoni unaweza ukatupatia maoni yako, na pia namba ziko kwenye skrini yako. Una maswali au unataka maombi, unahitaji maombezi, basi unaweza ukatumia namba hizo hapo kuweza kuwasiliana na mimi. Kumbuka kwamba kila siku tunakuwa na neema ya Mungu kuweza kukusaidia wewe ambao unatufuatilia pale ambapo ulipo. Na hata siku za kila siku za Alhamisi tunakuwa na mafundisho hapa Facebook Live, na utaweza kubarikiwa sana. Nimekuwa nikiwa na somo ambalo linazungumzia kwamba je, sasa nini chanzo cha mafundisho mapotofu? Kwa hiyo mafundisho mengi yanaendelea ambayo ni mapotofu, na nimekuwa nikielezea katika Facebook Live, na tutakuwa tukiendelea kwamba nini chanzo. Watu wapo, kama watu fake wapo, basi hata original wapo. Na nilishasema mwaka huu ni mwaka wa kumzalia Mungu matunda, lakini pia Mungu anataka kunyanyua watu ambao ni sahihi, kama ni mitume sahihi, manabii sahihi, ambao wataweza kufundisha, walimu sahihi. Najua nasema siku zote watu wengi wanazungumza sana, especially tunazungumzia masuala ya mafundisho mapotofu au mitume, wanasema kuna mitume feki, lakini nataka kuambia kwamba wako watumishi wa Mungu kabisa, wako mitume ambao ni sahihi, wako manabii ambao ni sahihi, na iko siku nitakuja kuzungumza hizo huduma tano zote kwamba mtume ni nani, mtume ni nani, tunaposema nabii ni nani. Watu wanatofautiana sana, labda mitume sasa hivi hawapo, lakini nitakwambia kwamba kuna mitume ambao Mungu amewaweka kwa kizazi chetu, kuna manabii wa kizazi chetu, kuna walimu wa kizazi chetu, kuna wainjilisti, na kila mmoja atakuwa asimame katika nafasi yake. Kwa hiyo katika vipindi vyetu vya Facebook Live vitakuwa tukikuelezea hayo mambo na kuweza kukuhabarisha katika mambo mbalimbali. Lakini pia kumbuka, mimi ni mwandishi wa vitabu ambao nimekuwa nimeandika vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kuna kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, kitabu ambacho nimekiandika na nimekifanyia maboresho. Hicho ni kitabu ambacho ni kizuri sana. Nakumbuka kuna mwaka ambao nilihojiwa na Masudi Kipanya, alihoji wakati huo tukiwa Klaus, ya hicho kitabu cha naweza ukaviangalia kitabu cha wale ambao tufuatia live, hiki kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi ni kitabu ambacho kizuri sana, kinaweza kikakusaidia viongozi wote. Na hiki kitabu kimeandikwa sio kwa ajili tu ya watu wa kanisani. Hili ni kanuni za uongozi ambazo zinawahusu watu wote, hata kama ni rais kwenye kampuni yako. Hizi kanuni hapa, na nimefanyia maboresho makubwa sana kwa upande labda wa maono, kwamba tunapozungumza maono ni kitu gani. Hakuna mtu kiongozi ambaye anaweza akaenda popote pasipo maono. Kwa hiyo hichi kitabu ni kizuri na vinapatikana hapa Dar es Salaam. Ukienda hapa Kimara Mwisho, karibu na kanisa la Katoliki, ukifika pale Taaluma Stationery, ukiulizia hichi kitabu utakipata. Lakini kuna kitabu ambacho ni kizuri sana, kitabu cha maombi, fahamu sababu 101 kwa nini tunaomba. Hichi kitabu kama wewe ni muombaji kitakusaidia. Na kitabu hiki kilifanyiwa utangulizi na Askofu Sylvester Gamanywa. Kwenye kitabu hiki pale mwanzoni alisema hii ni shule ya maombi.
Sio tu kama ni kitabu kama kitabu kingine, bali ni shule ya maombi ambayo itakusaidia, na unaweza ukakipata kitabu hiki kama nilivyosema Kimara mwisho pale ukapata kitabu hiki Taaluma Stationery, au pia ukienda Ubungo pale kwa Jose pale karibu na benki ya NBC unaweza ukapata vitabu vyetu. Lakini kwa wakazi wa Arusha pale Kimama Bookshop vitabu vinapatikana, au Kase Bookshop unapata vitabu vyako na Mungu atakusaidia. Na kuna vitabu sio hivi tu, kuna kitabu cha Hongera kwa Kuokoka, ni kitabu unaandaa maalum kwa ajili ya waongofu wapya, lakini ni kitabu nikiandika kiada kabisa, kuna maswali lakini kuna mtihani kwenye hicho kitabu. Na hiyo pia nitoa ofa kwa wachungaji, kama wewe nimeangalia kwamba wanapookoka watu, wakishaokoka tutakuwa na semina ambayo inafanyika, na inafanyika ni semina labda ya siku 5, lakini masomo yanafundishwa pale hayahusu waongofu wapya. Lakini kwa hiyo hiyo ni mtaala ambao unakaa darasani na mwanafunzi anajifunza, anaona maswali, na ule baada ya akimaliza hicho kitabu ameshakomaa kabisa, anaweza kufanya huduma. Kwa hiyo kama ni mchungaji ukitaka kopi kuanzia 50, kule nyuma tunaandika na jina lako kabisa kwamba wewe jina lako la kanisa lako, namba ya simu tunaandika, inakuwa ni kitabu chako kabisa. Lakini kwa kitabu ambacho kingine cha kibiashara ambacho nilikiandika kinasema mawazo 250 ya biashara unazoweza kufanya. Na hapo namalizia kwenye hicho, wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni baba, ni mfanyakazi, ili uweze kufanikiwa unatakiwa uwe na, tutasema ni streams of creating wealth, kwamba uwe na mfereji wa kuweza kutengeneza pesa. Sasa hiyo maana yake unapokuwa na vyanzo zaidi ya kimoja ya kuweza kutengeneza pesa, kwa hiyo itakusaidia kwamba uweze. Hicho kitabu kinakuelezea mawazo 250. Na labda nikwambie tu kwamba hicho kitabu sio tu nadharia kwamba labda nimekaa nikasema sasa hebu ngoja niandike kitabu cha biashara. Nimeandika hicho kitabu zaidi ya biashara 10 ambazo nilifanya mimi nikafeli zote. Hizo biashara 10 zilifeli. Lakini sasa nikasema kwamba watu wanasema kwamba tujifunze kwa waliofanikiwa, lakini kwenye kitabu inafundisha kujifunza kwa waliofeli, kwamba hata waliofeli utajifunza jinsi ya kutokufeli. Na hiyo ndio siri kubwa ya watu waliofanikiwa, kwamba kujifunza katika makosa. Mtu mmoja alisema kwamba experience is a good teacher but is a school of the fools, kwamba uzoefu ni mwalimu mzuri lakini shule ya wajinga, kwa sababu mjinga peke yake ndiye anajifunza kupitia makosa, lakini mtu mwerevu anakuwa kwamba ameshajifunza jinsi ya kupitia makosa. Namba zinapita kwenye skrini yako, unaweza ukaiona. Kama unahitaji, una swali, unahitaji maombi, basi unaweza ukawasiliana na mimi. Leo nitaka nikusalimie tu kwamba lakini naamini kwamba tutakuwa na vipindi hivi kila wakati, na jinsi ya kufika kanisa letu wala wanaotokea Kimara, Kimara mwisho pale, panda magari waambie unaenda Matosa, pale Matosa shuka pale Mkwajuni, pale ukiulizia tu kanisa la Maranatha, mtaa wa Maranatha, karibu na kwa Erasto umefika. Wala wanaotokea Mbezi unaweza kupita njia ya Temboni, nenda mpaka Mkwajuni, pale Mkwajuni ulizia kanisa la Maranatha, mtaa wa Maranatha. Wanaotokea Goba unaenda mpaka njia 4, kuna bajaji pale. Kona zote unapotoka Dar es Salaam unafika kwenye kanisa letu. Mpaka wakati mwingine, mimi nakupenda, rafiki yako Apostle John Ngala. Mungu akubariki sana.
Uko clear vizuri sana.